Jambo mtazamaji, natumai ubora wa afya na wema wa baraka popote ulipo. Karibu kwenye Shajara la Wiki, makao nambari 1 kwa uhondo wa kuaminika. Jina langu ni Dennis Kinyua. Tukianza na habari zetu ni kuwa kila biashara huwa na ugumu kuanzisha na hata kuendeleza. Kufungua mochari huwa ni gharama sana, kujenga na kuhifadhi friji. Kando na hayo, ugumu mwingine pia ni kupata stock ya kwanza ambayo huwa ni wateja wawili au watatu hivi. Ugumu mwingine pia ni uhaba wa wateja, ambapo utasikia wahudumu wa chumba cha maiti wakijadiliana vile ambavyo biashara iko chini na kujipa moyo kwa kusema kuwa Mungu yupo na atawaonekania. Na kwa kweli Mungu huwa na wakati mgumu kwa kujibu maombi ya kila mtu. Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kuwa kila kitu cha bei ghali na kila mahali pa bei ghali huwa hamna kelele yoyote. Ukianza na magari kama Mercedes, Range Rover na Bima huwa hayana kelele ya miziki. Ukiangalia pia majumba ya kifahari huwa yametulia tuli. Bidhaa nyingine ambayo haina kelele na ni ya bei ghali huwa ni mafuta ya kupikia, ambapo huwa yametulia wakati unapoyaweka kwa sufuria. Hii ni ishara tosha kuwa pesa haipendi kelele, na ndiposa hutawaipata siku moja benki wakicheza ngoma. Tukizidi na taarifa zetu ni kuwa gharama ya maisha imezidi kupanda. Inabainika kuwa noti ya shilingi 1000 imeweza kubadilika kwa kasi, kuanzia kwa ununuzi wa mboga hadi uchochezi wa petroli kwa gari. Ila kuna kitu kimoja ambacho hakijabadilika katika noti hiyo, nacho ni kupata chenchi yake. Inabainika kuwa ukiwa na shilingi 1000 na yule hana pesa kabisa, nyote mtalala katika kitabu cha deni cha mama mboga. Licha ya vitu hivi kupanda bei, inasemekana vitu vya kuwasha ndivyo ambavyo havijapanda bei, ambavyo ni pilipili na kiberiti. Nitakomea hapo kwa sasa, ila usikose kujumuika na Shajara la Wiki kwa kubonyeza alama ya subscribe na kupata burudani kemkem kutoka hapa makao makuu kwa uhondo wa kuaminika. Jina langu ni Dennis Kinyua. Kwa heri. Ningependa kukuacha na kibwagizo kimoja. Usishangae ni kwa nini mwezi huu hauna pesa, kwani mambo yamebadilika na kuwa mwezi huu ndiyo Januari kwa wazazi. Ndiyo maanake hauna pesa.